Back. Now, at least 86 children have gone missing from Elwanati Primary School in Kajiado Central in the county of Kajiado, but they were not kidnapped from their school or from their homes.
They left to join others in the search for water and food because of the drought. KTN's Lofty Matambo has been on the dusty roads in the parched bushes searching for these children. Take a look.
It's 1 p.m. and 4-year-old Meshak Tima is on his way to lunch. He is one of the 201 pupils of Elwanati Primary School in Kajiado Central, whose daily meal is this cup of porridge. Their homes are now as dry as this compound.
Pengine hiyo uji itaisha kabla saa 9 ama mtoto hatakuwa na ile nguvu ili iweze kuwashikilia mpaka saa 9. Ndio tukaamua tuwapatie saa 7.
The head teacher is now compiling a list. More than 80 pupils have dropped out of school owing to the biting drought. They have had to move to greener pastures. Like other pastoralist communities, families in Kajiado have had to move to save their livestock.
Tuko na watoto 202 kulinganisha na idadi ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, ilikuwa ni watoto 288.
Now, 86 pupils of Elwanati Primary School are missing. They form part of the 2.7 million Kenyans affected by drought. Their whereabouts are yet to be known. For instance, in class 7, 10 pupils are missing, but learning must continue in their absence. The teachers can only hope these pupils will return before their final examination. Outside Elizabeth Manyata, several children have set camp. They need to be closer to school. The drought has pushed them away from their homes. Survival comes first. Elizabeth has been left behind with 6 children. Her husband went away searching for water and pasture. It's been 2 months.
Si masomo hapa kwa sababu tuko hapa class.
Esumash oleng.
Watu wanapohama, watoto wanakosa mahali ya kuishi, kwa hivyo wanaishi wakiwa wengi. Hao watoto si wake wote.
Sababu unapata ugumu ya kwamba hawa wanafunzi wanapokuja hapa shuleni, wanaweza tu kuweza kusoma vizuri mpaka kufikia saa 5, unaona watoto wameanza kulegea.
Now, we are on a mission to find out the whereabouts of 3 pupils on this long list that has been provided to us by the head teacher of Elwanati Primary School. One of them is Peter Kipesha, Masikonde Kipesha, and Intaskoi Kipesha. All of them, we are told they could be at an area called Megumi, which is 50 kilometers from where I stand.
Bila hivyo huwezi
30 kilometers into the dry terrain.
Peter Kipesha. Na hii Masikonde Kipesha, Ntasikoi Kipesha. Unajua?
Hajui.
Sio si huyu?
Hajui huyu hawa.
Hawa walitoroka shule.
Umetoroka?
Wametoroka shule. Na nyinyi hamjaenda shule?
Tumeenda lakini tumerudishwa.
Mmerudishwa ama mmekuja kufuga nini? Kweli?
Tumerudishwa nyumbani.
Kwa hivyo hamjui hawa akina Kipesha?
Hapana, Huyu Peter Kipesha, Masikonde Kipesha, Ndasikoi Kipesha.
Ntasikoi. Hamwajui hawa?
Hawa?